Mimi naitwa Anderson Limo, ni katibu wa Baraza la Wazee Taifa. Kwa masikitiko makubwa, tarehe 27 tulipokea taarifa ya mauaji ya kinyama ya wakina mama ambao ni wazee watatu waliouawa, waliochomwa moto katika wilaya ya Iramba na kijiji kinachoitwa Kisharita. Na mabibi hao ni mabibi watatu. Mmoja anaitwa Agnes Msengi ana miaka 84, mwingine anaitwa Winifrida Said ana miaka 80, na mwingine anaitwa Windila Saidi ana miaka 80. Winifrida Gigila ana miaka naye 80. Kwa hiyo ni mabibi wa wazee watatu, na hawa inasemekana kwamba tarehe 26 kuna binti mmoja anaitwa Maria Enoch alifariki kwenye kijiji kile. Sasa familia ya yule binti Maria na wanakijiji wakawatuhumu hawa ajuza watatu, hawa mabibi watatu kwamba wameshiriki kwenye masuala ya kishirikina na uchawi. Kwa hiyo waliwashika hawa mabibi. Hao mabibi walikamatwa wakapelekwa kwenye serikali ya kijiji kile. Mwenyekiti wa kijiji akisaidiana na mtendaji wa kijiji kile wakawafungia wale mabibi watatu kwenye nyumba ya mwenyekiti wa kijiji. Waliwafungia pale kwa lengo la kusema kwamba wanaendelea kuwahoji, na inasemekana kwamba waliohojiwa kwa muda wa siku nzima kama gazeti la lilivyotoa taarifa tarehe 27, walihojiwa kwa muda wa siku nzima. Baadaye mwenyekiti wa kijiji kile na mtendaji wa kijiji kile walikwenda kwenye mazishi ya yule binti aliyefariki Maria, na wale ajuza wale vizee vikabakia kwenye nyumba iliyokuwa imefungwa. Basi wanakijiji walikwenda kwa hasira kali, wakawachukua wale mabibi wale wakawachoma moto. Kwa hiyo tarehe 27 ndipo taarifa kamili ilitoka, na bahati nzuri kamishna msaidizi wa polisi wa Singida Stella Mutabihirwa alichukua jukumu la kwenda kule kwenye matukio, na bahati nzuri watuhumiwa wale walipatikana walihusika na yale mauaji. Kwa hiyo taarifa hiyo ilisambaa kwenye vyombo vya habari, kwenye TVs na kwenye magazeti. Kwa kweli taarifa hiyo ilisikitisha sana watu wengi, na viongozi wetu wa wizara, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima pamoja na wasaidizi wake wote walisikitishwa na jambo hilo, na Mheshimiwa Waziri alitoa tamko la kulaani mauaji yale ya kinyama. Na sisi kama Baraza la Wazee Taifa tukalipokea kwa masikitiko makubwa sana kuona kwamba mauaji, wananchi wamejichukulia madaraka mikononi na wamejichukulia sheria mikononi, kuamua kuwaua wale ajuza kwa kuwachoma moto, ambao ni mauaji ya kinyama ya kinyama kabisa, ambayo hayakubaliki katika nchi yetu, ambayo nchi yetu inathamini uhuru wa mtu, usawa wa mtu na haki ya mtu, kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosisitiza kwenye ibara ya 12, 13 kwamba kila mmoja, kila raia wa Tanzania anastahili kuishi kwa amani, kwa utulivu, kwa haki na kwa uhuru. Lakini hawa wanakijiji walichukua jukumu na sheria mikononi ya kuwachoma hawa mabibi. Ni kitendo ambacho ni cha kinyama, ni kitendo ambacho hakikubaliki katika jamii, ni kitendo ambacho hakikubaliki katika taifa letu. Mauaji ya namna hii, ndio maana sisi kama Baraza la Wazee Taifa Tukaamua tutoe tamko la kulaani mauaji haya ambayo yamefanyika kwa bibi zetu hao watatu ambao hawana hatia yoyote. Na tunalaani kitendo hiki kimefanyika katika mkoa wa Singida, wilaya ya Iramba. Lakini tunalaani mauaji haya na tunatoa tamko kwamba mauaji haya ya namna hiyo, vitendo, matukio ya udhalilishaji, ya unyanyasaji, ya ukatili, ya mauaji dhidi ya wananchi ambao hawana hatia, tunayalaani yasifanyike na yasitokee tena katika mikoa yote ya Tanzania bara. Nchi yetu tumepata uhuru ni mwaka 60. Tuna haki ya kujivunia amani na utulivu uliopo katika nchi yetu. Wasitokee watu wachache wa kutuharibia amani iliyopo, utulivu ulioko katika nchi yetu. Sasa ndio maana tumetoa tamko rasmi la kulaani mauaji haya ambayo yametokea kwa bibi zetu ambao hawana hatia. Na sisi kama Baraza la Wazee Taifa, na kwa niaba ya baraza zima, na kwa niaba ya wizara yetu ya maendeleo ya jamii, wanawake na makundi maalum, na kwa niaba ya serikali yenyewe, na kwa niaba ya wananchi wote wa Tanzania, tunaomba sana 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 vyombo vya dola vinavyohusika na kutetea haki na ulinzi na usalama wa raia, jeshi la polisi, kwa wale ambao wametuhumiwa wachukue hatua kali ya kisheria, na sheria ichukue mkondo wake. Sheria ichukue mkondo wake ya kuhakikisha kwamba wahusika wamekamatwa, na kama wamekamatwa wapelekwe mahakamani kisheria, na wakipatikana sheria ichukue mkondo wake na watoe adhabu kali ambayo itakuwa ni fundisho kwa Watanzania wote. Na sisi tunatoa tamko kwamba ni muhimu tuzingatie sheria, ni vizuri tuheshimu sheria za nchi yetu, ni vizuri tukaheshimu uhai wa binadamu. Binadamu anastahili kuishi kama binadamu wengine wote, na tumheshimu Mungu. Inaonyesha watu kama ambao wanajichukulia madaraka ya kuua wenzao hawana hofu ya Mungu. Kwa misingi hiyo ni vizuri tukamheshimu Mungu. Ametupa uhai, tuishi mpaka siku zetu ambazo tutachukuliwa, tutaondoka duniani kihalali. Tusiondoke duniani kwa kulazimishwa na watu ambao hawana hofu ya Mungu. Tumheshimu Mungu alivyotuumba na tuendelee kuishi kwa kutii sheria za nchi, kutii sheria zetu ambazo tumejitungia na kuheshimu utu wa binadamu. Utu wa binadamu ni thamani kutoka kwa Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Utu wa mtu ni sadaka kutoka kwa Mungu. Kwa misingi lazima tuheshimiane. Na sisi kama Baraza la Wazee Taifa tunazidi kusisitiza kwamba viongozi wetu wahusika wa serikali za vijiji, serikali za mitaa waendelee kuhamasisha na kutoa elimu ya uraia, elimu ya ulinzi na usalama kwa wananchi wake ambao tuko kwenye vijiji, tuko kwenye mitaa. Na vile vile tuombe viongozi wetu wa madhehebu ya dini, viongozi wetu wa madhehebu ya dini watusaidie sana kuhubiri amani, utulivu na mshikamano, na ili tuweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, na kukemea kwa vikali matukio ya unyanyasaji, kufanyana ukatili, kufanyana mauaji ambayo hayana tija katika jamii. Na vile vile ni wajibu wetu kukemea dhana hii potofu, dhana potofu ambayo haina uhakika, haina mapenzi mema kwa Mungu, dhana potofu ya kuona kwamba mtu amefariki kwa dhana ya kichawi. Hii ni dhana potofu.